Maxi Yao watengewa shilingi milioni 200. Yanga imeuanza msimu mpya kwa kishindo kwa kuipiga Azam FC mabao 2-0 katika mechi ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii, lakini kumbe ile kasi yao ya kupeleka mashambulizi ilikuwa na mzigo wa fedha nyuma yao. Yanga ilipata ushindi huo kwenye uwanja Mkwakwani Tanga kwa mabao ya Stephane Aziz Ki na Clement Mzize na kuitanguliza timu hiyo fainali itakayopigwa Jumapili hii, ikiwa ni nafasi kutetea taji hilo inayolishikilia kwa misimu miwili mfululizo. Iko hivi, saa chache kabla ya Yanga kushuka uwanjani siku ya Jumatano, walikutana na rais wa klabu hiyo Injinia Hersi Said, ambaye kwa takriban wiki tatu alikuwa Ulaya kwa mapumziko mafupi baada ya kumaliza tu usajili. Injinia Hersi hivi karibuni alitua Tanga kama surprise, akilazimika kusafiri kwa ndege kuiwahi timu yake kabla ya kwenda uwanjani, ikiwa ni saa chache tangu atue nchini. Kwenye kikao hicho kati yake na wachezaji, akawapa taarifa njema kwamba mechi zao mbili tu akishinda zote kuanzia ile dhidi ya Azam kisha ile ya fainali watajihakikishia bonus ya shilingi milioni 200. Taarifa hizo zikawapa mzuka wachezaji wa timu hiyo, ambapo walipofika uwanjani wakauwasha moto mkali kama ambavyo uliona beki Kosisi Yao Attohoula na kiungo mshambuliaji Maxi Nzengeli. Nyota hao sambamba na Mudathir Yahya walionyesha umahiri uwanjani kwa kutengeneza mashambulizi mengi sambamba na kuichafua ngome ya Azam iliyokuwa chini ya mabeki wakati Abdallah Kheri na Chazi Manyama. Yanga sasa ilikuwa inasubiri mshindi wa mechi ya siku ya jana kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo Simba ilipata mikwaju ya penalti mabao 4-2 dhidi ya timu hiyo ya Singida Fountain Gate, ambapo siku ya Jumapili wataweza kucheza fainali katika uwanja huo huo Mkwakwani jijini Tanga. Kwa taarifa zote za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Gamondi ana jambo lake Yanga. Kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi amefurahia kuona muunganiko wa wachezaji wake ukitokea kwa haraka, huku akiwataka mashabiki wa timu hiyo kusubiria kuona makubwa. Kauli hiyo ameitoa saa chache kabla ya mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii iliyochezwa jana katika uwanja Mkwakwani Tanga, ambapo Yanga waliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Akizungumza na Sport Extra, Gamondi amesema anafurahia usajili bora ambao umefanywa na wachezaji wapya wenye uzoefu na viwango bora, akiamini wataifanyia makubwa Yanga msimu 2023-24. Gamondi amesema anawashukuru viongozi kwa kuwapatia kambi nzuri yenye utulivu ambayo imewezesha kufanikisha wachezaji wake kutengeneza muunganiko wa haraka katika kila nafasi. Na nukuu maneno yake: tukielekea katika ligi kuu bara, wachezaji wangu tayari wametengeneza muunganiko baada ya kucheza michezo kadhaa kirafiki. Vijana wangu wapo fiti na tayari kwa ajili ya mapambano. Binafsi ninaamini watafanya vizuri msimu ujao. Huo ndio utabiri wangu. Kwangu sina hofu yoyote. Naamini vijana wangu watafanya vizuri msimu huu, amesema Gamondi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.